Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kubwa zaidi nipo na GB 64 hapa kwa namna ambavyo tunachagiza kuelekea fainali ya pili kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya RS Berkane. Simba wao ni kule New Amaan, Zanzibar. Bana GB, upo vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga.
Bana GB, mchezo wa pili wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya RS Berkane. Mnyama ni rasmi atautumia uwanja wa Amani kule Zanzibar. Tumulike sasa huu mchezo kwa namna ambavyo Simba yeye anasema analihitaji kombe libaki hapa Tanzania. GB, matumaini ya Simba yapo kwa namna gani?
Matumaini ya Simba ni makubwa kwa sababu Zanzibar bado ni nyumbani. Sawa, Zanzibar bado ni nyumbani. Huwezi ukaitenganisha Zanzibar na Tanzania. Kule bado ni nyumbani kwa sababu historical background ya Simba inaonyesha kwamba Simba ilipoanzishwa 1936, Zanzibar ni miongoni mwa tawi moja wapo katika matawi matatu ambayo yalianzishwa ya kwanza wakati Simba inafanya nini? Inaanzishwa tawi la Kikwajuni. Kwa hiyo Simba iko kwenye mikono salama. Kwa hiyo matumaini ni makubwa sana. Kwa sababu mwaka 1993 Simba tulishindwa kulichukua kombe hapa uwanja wa nini? Uwanja wa Shamba la Bibi hapa Dar es Salaam. Lakini msimu huu Mungu amesema hii mechi iende Zanzibar, na watu wa Zanzibar nao wakajaribu bahati yao katika kuifanikisha Simba kulichukua kombe hili. Kwa hiyo Simba matumaini ni makubwa sana katika kwenda kulichukua kombe.
Wachambuzi wanasema kwamba Simba ikipaswa kumfunga RS Berkane inahitajika kuwa na performance bora sana siku hiyo. Ni kweli kuna ugumu kuifunga timu kama ya RS Berkane kwa namna ambavyo matarajio yaendelee kuwa makubwa kuanzia mabao 3-0 GB 64.
Unajua watu wengi wanakuwa sijui kumbukumbu zao zinakuwa ziko vipi, kwa sababu Simba Berkane anaitambua Simba vizuri, sawa eh? Berkane anaitambua Simba vizuri. Berkane alishakutana na Simba kwenye kombe la shirikisho hili hili katika hatua ya makundi. Berkane alifanikiwa kumfunga Simba goli mbili zile zile, akaja hapa naye Berkane vile vile akafanya nini? Akapoteza uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kikubwa tunachokiangalia, tuangalie performance. Unaposema Simba acheze kwa performance kubwa, unapocheza kwa performance kubwa sio kupata matokeo. Wewe unaweza ukacheza kwenye performance kubwa, mwenzio akawa ana score magoli. Yaani kikubwa ni matumizi ya nafasi, kwamba wachezaji wa Simba wawe makini katika ku create chance na kuzitumia nini hizo nafasi. Unaweza ukatengeneza nafasi tatu zote ukazitumia zikawa nini, zikawa magoli. Kwa hiyo kikubwa ni matumizi ya nini, matumizi ya nafasi, kwa sababu mpira wa sasa hivi unachezwa katika vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Simba lazima wajue ni muda gani wanakaba, muda gani wanashambulia na muda gani wanatakiwa wachezee mpira. Simba wajue muda gani wanatakiwa watengeneze nafasi, muda gani wazuie, sawa, wapinzani wasitumie nafasi, na muda gani wanaweza wakatutumia nini nafasi vizuri. Kikubwa cha tatu ni commitment. Kila mchezaji wa Simba anatakiwa amwage jasho lake, ajue kwamba leo logo aliyovaa inatakiwa ifanye nini, imwagiwe jasho. Kwa hiyo wanatakiwa amwage jasho. Kila mchezaji akimwaga jasho lake, mimi natumaini kabisa Simba anaenda kupata matokeo siku ya tarehe 25.
Ni kwa nini RS Berkane wenyewe pia wamefurahi sana hii mechi kuchezewa Zanzibar?
Ni ujinga tu, ni ujinga kwa sababu wao wanachojua kwamba Simba anapata matokeo akiwa nini, akiwa katika uwanja wa nini, katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kikubwa kinachotakiwa ni uangalie, sawa eh? Uangalie pitch. Si umeelewa? Uangalie pitch na game plan, kwamba game plan hii ni ya nyumbani, kwa sababu Simba ataingia na game plan ya nini, ya nyumbani. Zanzibar bado ni nyumbani kwa Simba, kwa sababu jiulize, Simba kutoka nusu finali kwenda finali aliingilia kupitia uwanja gani? Simba amecheza katika uwanja wa Amani akashinda goli 1-0. Watu wengi walivunjika moyo, sawa, wakawa wanajua kwamba mechi ile Simba tayari anaenda kutolewa South Africa kwa sababu amepata uchache wa magoli. Lakini mwisho wa siku goli moja hilo lilojibiza 64 nikasema kabisa kwamba hili ndilo linaipeleka Simba nini? Hatua nini? Hatua ya finali. Na kweli tukaenda kule tukapata sare. Simba kwa baraka zake za Allah, Simba akaenda nini? Akaenda finali. Kwa hiyo kama tulipitia nusu tulienda finali kwa kupitia uwanja wa Amani, basi mimi na uhakika hata kombe tunalichukua kupitia uwanja wa Amani. Kwa hiyo wao wanajidanganya, Simba analichukua ile kombe.
GB, umezungumzia Simba na alichukua ile kombe. Kuna namna ambavyo historia, kwa namna ambavyo Tanzania lakini pia kama taifa makombe ya Afrika tunazungumzia klabu bingwa pamoja na CAF Confederation imekuwa ni chachu sana kuyapata. Huenda kuna namna Simba akipusha akipata ile kombe, huenda ni historia kubwa sana kwa mnyama lakini pia kwa Tanzania.
Historia kweli itakuwa ni kubwa, historia itakuwa ni kubwa sana. Alafu Mungu ana kadari zake. Mungu akishaamua jambo liwe, basi huwa, na ndio maana akashusha ile aya kun fayakun. Kwa hiyo Mungu akishaamua Simba ni bingwa, hata kama tungechezea angani, Simba bado ataendelea kuwa nini? Kuwa bingwa. Kwa hiyo kama msimu huu Simba ameandikiwa awe bingwa, basi atakuwa bingwa tu, hata kama ingekuwa, hata kama mechi mbili zote zingechezwa nini katika uwanja wa Berkane. Lakini kikubwa tuwe na imani, tuiombee timu yetu, Tuwaombee wachezaji wetu, tuliombee benchi la ufundi pamoja na viongozi wetu, waweke game plan nzuri. Sisi mashabiki twende tukaisupport nini timu yetu ndani ya viwanja vya nini vya Zanzibar. Simba kama kaandikiwa kuwa bingwa atakuwa bingwa tu.
JB, kufungwa goli mbili kule ugenini kwa Simba inapeleka ugumu kiasi gani kwenye hii mechi ya marudiano? Watu wengi wamedhani kwamba hii mechi Simba angefungwa tatu ama mabao mawili zaidi ingekuwa ni mechi ngumu sana. Magoli mawili ambayo wameruhusu Simba imeupa huu mchezo wa marudiano ugumu kiasi gani?
Kufungwa magoli machache sio kwamba ndio mechi itakuwa rahisi. Unaweza ukafungwa magoli machache, ina maana utakuwa na mtaji mkubwa kuelekea katika hiyo mechi, na bado still ukafanya nini, ukashindwa kufanya nini, kusurvive. Nakupa mfano mmoja. Mfano unawafanya biashara, sio umeelewa, wawili, mmoja ana mtaji wa milioni 5, mmoja ana mtaji wa milioni 20. Sio umeelewa? Mtu mwenye mtaji wa milioni 20 ni rahisi sana kuua mtaji kuliko yule wa milioni 5, kutokana na umakini katika kutafuta nini hizo biashara. Nakupa mfano mmoja ambao unafanana na hii Yanga msimu wa mwaka jana alikuwa anahitaji mtaji wa magoli 4 kwa sababu wale nani Belouizdad walikuja hapa wana mtaji mkubwa, walikuja na mtaji wa goli 3. Sio umeelewa? MC Alger alikuja na mtaji wa yani goli moja sare. Sio umeelewa? Yani anatakiwa apate sare tu. Sio umeelewa? Aende wapi? Sio umeelewa? Kwa hiyo Belouizdad alikuja na mtaji wa magoli 3. Kwa hiyo Yanga ili aende anatakiwa amfunge Belouizdad goli 4. Lakini Yanga alifanikiwa, alimfunga Belouizdad goli 4. Msimu huu Yanga anatakiwa goli moja tu ashinde, lakini Yanga alishindwa kulitafuta nini? Goli moja. Kwa nini? Kwa sababu MC Alger alikuja kwa umakini mkubwa kutokana na mtaji aliokuja nao hapa Tanzania ni mdogo. Lakini Belouizdad alikuja na mtaji mkubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo akajiachia. Si umeelewa? Lakini MC Alger alikuja kwa umakini mkubwa na hatimaye akafanikiwa kumtoa nini? Kumtoa Yanga. Lakini Belouizdad alikuja na mtaji mkubwa akashindwa kumtoa Yanga.
Unamaanisha nini JB kwa haraka haraka?
Yaani maana yangu kwamba Simba msimu wa 93 tulitoa sare ugenini na Stella Abidjan. Si umeelewa? Tulitoa sare ya bila bila. Kwa hiyo taifa hapa ilitakiwa ushindi wa aina yote hata kigoli kimoja tu. Si umeelewa? Simba aweze kuchukua nini? Kuchukua kombe. Lakini Simba alishindwa akaja akafungwa goli 2-2. Kwa nini? Tulijiamini sana kwamba tushamtoa naye sare kwao. Kwa hiyo akija hapa tunakuja kumaliza mashindano vizuri tu. Lakini mwisho wa siku ikaja akatutokea puani. Lakini msimu huu Simba amefungwa 2-2. Na mfano umeonyeshwa msimu huu Simba amekutana na Al Masry, alifungwa ngapi? Si alifungwa 2-2. Simba na wale nani na Jwaneng Galaxy. Simba si alishinda ugenini 2-2. Tukaja tukafungwa 3. Kwa hiyo unapotoka na matokeo makubwa ugenini, mtaji ukiwa mkubwa, huwa mara nyingi unakuwa na dharau. Game plan inakuwa tofauti, maandalizi yanakuwa tofauti kwa sababu mnajiamini. Lakini unapotoka tayari ushajeruhiwa. Simba akishajeruhiwa ndo anakuwa mbaya, afai. Na ndio maana Al Masry, mimi niliwaambia wana Simba, Simba huyu ameshajeruhiwa, na nikawatolea mfano kama unakutana na nyati aliyejeruhiwa na nyati ambaye hajajeruhiwa, wewe unachagua kukutana na nani? Simba aliyejeruhiwa na Simba ambaye hajajeruhiwa aloshiba, wewe unakubali kukutana na nani? Kila mtu alisema ni afadhali ukakutana na Simba ambaye amefanya nini? Hajajeruhiwa kuliko Simba aliyojeruhiwa, anakuwa ni mbaya mno. Na ndio maana Masai ili amuue Simba, akishamchoma amwachi Simba apotee katika lile ni nini? Katika ile field ambayo wanafanyia anapambana na Simba. Kwa sababu anajua akishamwachia Simba anakuwa na akili tofauti. Kwa hiyo ina maana Al Masry alimjeruhi Simba 2-2. Alivyokuja hapa umeona kilichotokea hapa. Kachezea naye 2 kwenye mkwaju wa penalti, Simba akafanya nini? Akafuzu. Sasa wewe unastuka vipi kuhusu hizi goli mbili? Goli mbili ni goli za kawaida tu. Dakika 20 tushalevel scoreboard tayari, tunaenda kutafutana kipindi cha pili.
Wanasema ule uwanja ni mgumu sana kwa Simba kwa namna ambavyo kukonvert nafasi kuwa magoli.
Amna, ni mpira tu. Kwa sababu Simba ndo mechi ya kwanza amefanya nini? Amecheza kimataifa ndani ya uwanja wa nini? Wa Zanzibar. Lakini wote I believe tayari wachezaji wa Simba washajua maeneo ya uwanja wa Amani yakoje. Kwa hiyo mimi sina shaka mpira huko hivyo. Mpira tunachoangalia on the pitch. Mwalimu atajiandaa vipi? Sawa, atawapa mbinu za aina gani wachezaji wake na wachezaji watazipokea vipi zile mbinu katika kwenda kuzitumia. Alafu huwezi jua Mungu kwa nini ameiandika Simba ikachezee finali Zanzibar. Si umeelewa?
Huenda kuna kitu.
Huenda kuna kitu. Si umeelewa? Sisi watu wengine watu wa dini tunaenda na kadari za Allah. Mungu ndo ana haibu hii. Yeye ndo anafahamu hapa kuna tambaa jeusi, hakuna mwanadamu yote anayefahamu. Kwa hiyo mimi ninachojua Mungu ametupeleka Zanzibar, kule ndo tunapoenda kuchukulia nini? Kuchukulia kombe letu msimu huu.
GB 64, mitandao mbalimbali ya kijamii inaonyesha jezi za RS Berkane zinazagazagaa mtandaoni, na ukipita unawaona mashabiki wa Young Africans tayari wamezivaa jezi za RS Berkane.
Wakatazi kuvaa, huwezi ukamzuia mtu kuchagua upande. Sawa, sisi hawa ni maadui zetu. Mimi nakupa mfano mmoja. Mfano Adam.
Binadamu wa kwanza ni alikuwa Adam na ndugu zake watatu wale. Walikuwa wanapendana.
Kwa pendana.
Leo wewe mfano una dadako baba mmoja mama mmoja. Kwa nini wewe ukioa mke dadako anamchukia? Wewe ushawahi kuona mawifi wanapatana?
Inabidi tujiulize.
Ukiona mawifi wanapatana ujue kuna kitu yaweza anamtafutia mabwana au vipi. Lakini dada yako hawezi akafurahia ndoa yako hata mara moja.
Unamaanisha nini?
Sasa wewe jiulize kwa nini wewe dada yako tumbo moja lakini anamchukia mkeo? Kwa hiyo ndo sawa sawa na Simba nani, Simba na Yanga. Si anachokifanya Simba kizuri Yanga hawezi akafurahia. Anachokifanya Yanga kizuri Simba hawezi akafurahia. Yaani hawa ni ndugu ambao hawapatani siku zote. Kwa hiyo mtu wa Yanga huwezi ukamzuia kuvaa jezi ya Berkane. Wavae jezi ya Berkane, walishavaa jezi nyingi. Walishavaa jezi ya AS Vita, walishavaa jezi ya Kaizer Chiefs, walishavaa jezi ya Orlando. Sasa leo iweje jezi ya Berkane utamzuia vipi?
Wanasema hiki ni kipindi cha kama Watanzania kuungana kuhakikisha kombe linabaki nyumbani.
Hakuna kuungana tena, si hatuhitaji hata dua zao.
Jibi?
Hatuhitaji hata dua zao. Yaani hizi changamoto wanazotupa ndizo zitakazotufanya sisi tuwe na mafanikio. Si umeelewa? Ukiona Simba na Yanga wamepatana maana yake hapo. Yaani sawa sawa na Israeli na Palestina. Ukiona Waisraeli na Palestina wamepatana, tafsiri yake dunia imeisha. Kiama kinafanya nini? Kinakuja. Kwa hiyo Simba na Yanga ni sawa sawa na Israeli na Palestina. Hawa hawatopatana abadan. Ukiona wamepatana, mpira wa Tanzania umekufa. Kwa sababu changamoto zao hizi tunazopeana, kuchekana kwao ndiko kunakopelekea mafanikio ya hizi timu. Sasa wao wanataka vipi hawapatane? Kwa hiyo mimi sihitaji dua la mwana Yanga. Wana Yanga waendelee kutubeza, waendelee kushangilia timu pinzani, waendelee kuwapokea. Sisi tutaendelea kufanya nini? Kupambana na kauli zao. Leo Simba amefika fainali kwa sababu Yanga alifika nini? Fainali. Na akaanza kuwacheka Simba. Kwa hiyo ndio kichaka chao. Kwa hiyo sisi tumefika kile kichaka na sisi tumeingia nini? Fainali. Simba akilichukua ile kombe, tayari Yanga naye atajiandaa atake kulichukua nini? Mwakani. Yaani ndio chagizo hizi ndio zinazopelekea hizi timu zifanye vizuri. Hata kwenye nyumba ya kupanga. Kwa mfano nyumba ya kupanga mkikaa nyumba ya vyumba 6 ile ya kupanga, sawa eh? Wewe ukiingiza TV ya nchi 32 wewe, mpangaji mwenzio atafurahia?
Lazima ni.
Si lazima anune. Wewe ukiingiza TV nchi 32, mwenzio atataka ingize 43. Yaani ndivyo maisha yalivyo. Mtu yoyote mwenye jealous ndio anayefanikiwa katika nini? Katika maisha. Kwa hiyo Yanga akiwa na jealous na Simba, Simba ndo atafanikiwa na Yanga naye atakuja kufanikiwa baada ya Simba kufanya nini? Kulichukua ile kombe.
Kama Simba atafanikiwa kutoa ubingwa wa shirikisho, tumezungumzia itakuwa ni story kubwa. Young Africans wanaweza wakalifanya hili kama chachu na wao kufanya vizuri.
Ndio hichi nilichokuwa nakiongea hapa. Si umeelewa? Ndicho hichi nilichokuwa nakiongea. Hata kufanya vizuri kwa Yanga kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu ya kuchekwa na Simba. Kila siku anaambiwa ninyi hata makundi ya mwingii, hata makundi ya mwingii. Matokeo yake Yanga akajitahidi akafika fainali. Kwenye akaambiwa hilo shirikisho hilo kombe halina mpango wote. Kwenye klabu bingwa naye akafika robo fainali. Umeelewa? Kwa hiyo ndiyo maendeleo ya mpira yanapatikana. Maendeleo ya mpira yanapatikana baada ya timu mbili kufanya nini? Kupambana. Leo unapoenda Uingereza, Manchester na Liverpool wanashindana. Unapoenda Spain, Barcelona na Real Madrid wanashindana. Unapoenda Ujerumani unamkuta Bayern Munich sawa na Bayer Leverkusen wanafanya nini? Wanapambana. Yaani ndio mpira ulivyo. Unapoenda Italy unakuta AC Milan pamoja na nani? Na Inter Milan wanapambana pamoja na Juve. Unapoenda Kongo unamkuta AS Vita na nani? Na TP Englebert Mazembe. Unapoenda Misri unamkuta nani? National Al Ahly na nani? Na Zamalek. Sasa hivi ameongezeka Piramidi. Yaani ndio mpira unakuwa nini? Unakuwa uko hivyo.
GB, wapo wachambuzi hivi sasa ukipitia kwenye maandiko yao wanasema kwamba RS Berkane ni timu bora. Simba anaweza akafungwa ugenini na nyumbani kwa ubora wa RS Berkane. Wapo wachambuzi wanazungumzia performance ya RS Berkane. Ukiwatazama na ukiwasikiliza wanavyoichambua RS Berkane, pengine unaweza hata ukaogopa kwa namna ambavyo ubora wao, namna Simba ambavyo anaenda kukaribiana naye.
Yaani kama ingelikuwa unasikiliza wachambuzi walichoongea, basi hata Simba singepeleka timu wapi? Walisema Simba kule anaenda kufungwa zaidi ya goli 5. Si umeelewa? Simba ataenda kufungwa nyingi. Kwa nini? Stellenbosch amefungwa goli 5. Klabu Constantine amefungwa goli 4. Kwa hiyo na Simba akamweka katika kundi hilo, lakini mimi niliwaambiaje? Nyinyi wachambuzi wa mchongo, mpira uko hivyo, fulani amemfunga fulani, fulani kamfunga fulani, basi fulani atamfunga fulani, mpira uko hivyo. Mpira ni game plan. Kila mtu ana game plan yake. This is final. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yoyote. Wachambuzi wache waongee, mwishoni wao wenyewe ndio wanakosa maneno ya kufanya nini?
Wanasema licha ya Simba kumfunga RS Berkane, lakini bado RS Berkane ataendelea kuwa bora zaidi ya Simba.
Maneno ya kuongea.
Hii kauli GB 64.
Kwanza tukienda kwenye renki kati ya RS Berkane na Simba, nani bora?
Ranking inamuonyesha Simba ni bora.
Basi Simba ataendelea kuwa mkubwa tu.
Ni kwa nini wamezungumzia hivi kwamba licha ya Simba akimfunga Berkane, bado Simba hawezi kuushusha ubora wa Berkane?
Huo ndio ubora na wachambuzi wetu na elimu zao.
Kwa hiyo wachambuzi wa Kitanzania huwa mara nyingi kwanza wengi wanakuwa wanatumika na upande fulani. Yaani waisemee vizuri timu fulani alafu Simba waiponde. Kwa hiyo mimi siwezi nikashangaa juu ya vitu hivi, kwa sababu lenki wanazijua. Lenki Simba namba 4, RS Berkane nafasi ya 6. Sasa wewe unasemaje RS Berkane awe mkubwa kuliko nani? Si umeelewa?
GB, yapo maneno mengi ambayo yanazungumzwa kulingana na fainali kuto kuchezwa uwanja wa Mkapa. Yakazungumzwa mambo mengi sana, mambo ya nje ya uwanja. Yaliongelewa pia kuhusiana kwa nini Simba anang'ang'ania mechi ipigwe Benjamin Mkapa. Ni kweli tunaweza tukadiscuss kwamba yapo mambo ya nje ya uwanja, Simba kung'ang'ania uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kikubwa Simba tulichokuwa tunaangalia ni mapato na watu wengi kushuhudia, yani namba ya watu katika kwenda kuisupport timu. Kwa sababu uwanja wa Amani watu 15,000. Uwanja wa Benjamin Mkapa ni watu zaidi ya 60,000. Kwa hiyo support ingekuwa kubwa kuliko nini? Kuliko yani ya uwanja wa Amani. Hata mapato ya timu yangekuwa makubwa kuliko nini? Ya uwanja wa Amani. Hicho ndio kikubwa tulichokuwa tunaangalia, lakini sio on the pitch. On the pitch Simba hata kama angecheza angani, bado Simba ingekuwa bora.
Wanasema nje ya uwanja kuna namna ambavyo Simba anang'ang'ania Benjamin Mkapa kwa sababu ni uwanja aliouzoea.
Hao wanaozungumza wao wataje tu, hao wamezoea ushirikina. Sisi hatuko kushirikina, sisi tuko, yani sisi tunachoangalia uongozi bora, utawala ambao unatoa utawala bora, tunachoangalia benchi la ufundi bora, tunachoangalia kikosi bora na mashabiki tuliokuwa bora, ndio tunachokiangalia.
Kuna ukweli kwenye hili?
Hatuangalii nje hapo.
GB wanasema mechi kuhamishwa Mkapa kupelekwa Zanzibar, mlishakata tiketi tayari. Na wanasema viongozi wamemdhulumu kama mashabiki wa Simba. Ni kweli GB, kuna ukweli ndani yake kwamba mmedhulumiwa?
Unazulumiwa vipi na wakati tayari ushaambiwa tiketi yako itaenda kutumika kwenye Simba Day? Umeelewa? Simba Day ni kesho kutwa, tunaenda kuishuhudia Simba mpya. Simba ya kina nani? Ya kina Maburu. Simba kina Faisal Salum. Sasa mimi nina wasiwasi gani juu ya timu yangu? Kwanza nimeisupport timu yangu katika kuichangia. Si umeelewa? Leo Ulaya SS Faction wale walikata tiketi wale za mechi ya Simba na SS Faction wapi? Kwao. Lakini mwisho wa siku akaambiwa mwingie uwanjani, walirudishiwa hela. Mashabiki wenyewe kwa umoja wao wakasema bwana, tumechangia nini klabu yetu? Kwa hiyo Simba tukichangia klabu yetu shida iko wapi? Hakuna mwana Simba anaweza akalalamika kuhusu hela ya tiketi.
Ni kwa nini mashabiki wa Young Africans wamesema kwamba kwenye hili mmedhulumiwa kama mashabiki wa
Mimi nadhani ungeuliza mashabiki wa Yanga kwa nini wao wanakuwa wanajipendekeza sana kwenye masuala ya Simba. Kwa nini wasizungumzie mambo yao? Mbona hawazungumzii tiketi za dabi walizotudhulumu mpaka leo wanasema hatuchezi ngo, na wakati tayari hela zetu wanazo wao. Kwani hela za tiketi za dabi mechi ilikuwa ya nani? Mechi si ya Yanga.
Of course, yeah.
Kwa hiyo zile hela ziko kwa nani? Mimi ninayo tiketi yangu ya dabi, ninayo 30,000 huko. Umeelewa? Kwa hiyo nishakata tiketi na hela wanayo Yanga. Sasa mbona hii hawalizungumzii? Unazungumzia tiketi za Simba na mechi ya Simba.
Nyie mmelizika na taarifa ya Simba kwamba mtatumia kwenye Simba Day?
Yaani kwa roho nyeupe, hata kama akituambia Simba Day hizo tiketi zimekufa tukate upya. Mimi ya kwangu nahesabu kama imeshafanya nini? Imeshakufa, nimeichangia timu yangu.
Ni kwa nini wale inawauma?
Hawa kuwauma hawa ni sahihi. Kwa sababu wao wako katika kuchochea migongano ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwa sababu siku zote adui yako muombe nini? Muombe njaa. Lakini kwa Simba hilo wamefeli tayari. Watu wataalamu wa kuyajadili mambo tushawatuliza wana Simba. Sasa hivi mambo yanasonga mbele, tuna focus kwenye mechi yetu. Walichokuwa wanakifanya wao, tutoke mchezoni, tusifocus kwenye mechi yetu, tufocus kwenye vitu vya kipumbavu. Thamani ya Simba kuelekea kwenye mechi ya tarehe 25 ni kubwa kuliko 30,000.
Thamani ya Simba?
Ni kubwa kuliko 7,000, kuliko 30,000.
Watu wanatakiwa walitambue hili.
Umeelewa? Watu wanatakiwa walitambue hilo. Kwa hiyo mwana Simba yoyote asiongelee swala lolote. Wewe akikwambia umedhulumiwa, mwambie nimeichangia timu yangu.
GB 64 wanasema Budo Mutale alionyesha uhai kuliko Elie Mpanzu. Ni kweli ile mechi ya kwanza iliyotamatika Budo alikuwa na impact kubwa sana na anahitajika zaidi kwenye huu mchezo wa pili.
Kila mchezaji anacheza kwa performance yake na uwezo ukawafananisha wachezaji wa Simba. Kila mchezaji atafanya kitu kulingana na uwezo wake. Sawa. Kama Mutale alifanya zaidi ya Mpanzu, wote ni wachezaji wa Simba. Kwa hiyo hawapaswi kulinganisha. Kwa hiyo wote ni wachezaji wa Simba. Na kila mchezaji ana siku yake na inategemea ameamka vipi ndani katika nini? Katika uwanja.
GB, malizia neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba, lakini kwa viongozi wa Simba, tarehe 25 sio mbali. Chapu tu kuna kuchwa, siku zinasonga.
Tuelekee Zanzibar, twende tukaisupport timu yetu. Hata kama hujaingia utakaa nje, maskrini makubwa atakuwepo kwa sababu uwanja ni mdogo, lakini tujae kwa wingi. Kwa sababu siku hiyo itakuwa ni sherehe ya kurudi na kombe wapi? Kurudi na kombe Tanzania bara. Kwa hiyo tujiandae.
GB, shukrani sana ndugu yangu.
Thanks a lot.